Assalamu alaikum, marhaba bikum. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam Dish and Antenna. So shida zetu kabisa. Mimi ni dada yako yule yule wa siku zote Zainab Wanyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera ninaye yule yule wa siku zote fundi mwenyewe Ahmed Uwezo, anahakikisha kwamba unapata matukio yote ambayo wewe unataka kuyapata. Nikwambie tu leo ni usiku mzuri kabisa wa Waswahili wenye baraka zao. Swahili Baraka anda Uraila Classic. Hawa ni waimbaji wa kasida maarufu kabisa nchini Tanzania. Wana jambo lao hapa. Unaambiwa leo kuna kijiwe cha Waswahili, kuna jamvi la Waswahili. Kijiweni, unajua kijiweni mambo ya gahawa nini, tende, halua. Wanaume wakikaa vijiweni wanaongeaga vitu gani? Wewe hujui na mimi sijui. Basi endelea kuangalia 413 utajua. Na je, jamvi la Waswahili, jamvini kina mama wakikaa jamvini wanaongeaga nini hasa? Jamvini kukiwa na mambo ya kawa, kukiwa na mambo ya viungo ungo, kukiwa na mambo ya machotezo, mambo ya makuchotea chotea, wanafanyiaga nini vitu hivyo? Tutajuana yote hayo kupitia jamvi la Waswahili hapa ndani ya Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam. Mimi ni dada yako, najua kabisa unajua ninavyopenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Lakini nikukumbushe tu kutumia profile nzuri kabisa kutoka Emirates Aluminium. Lakini kama wewe ni mwanadada unataka ngozi yako isiwe age go, yani uwe mzuri mzuri kila siku, tumia Wix products. Vile vile kama unasafirisha mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania, safirisha kupitia Blue Wave Cargo, hautojutia kabisa. Leo ni usiku wa Swahili, Swahili Bakra. Dada yako nimekuja hapa kwa ajili yako. Endelea kuangalia 413 ZamaradiTV.
Namuonesha mambo kayaona mambo, namuonesha mambo kayaona mambo.
Kama nilivyokuambia pale awali, leo Swahili Baraka Waswahili tuna jambo letu. Nilikwambia kwamba kuna kijiwe cha Waswahili ambapo wanaume wanakutana kijiweni, wanajua nini wanachozungumza huko wanaume. Lakini pia nilikwambia kuna jamvi la Waswahili, jamvi ambalo linakaliwa na watoto wa kike, wanawake, kina mama, kina dada. Wanazungumza nini? Mimi na wewe hatujui. Tupo naye hapa naoza mwenyewe kabisa MC Fei Katoto. Kadogodogo kama unavyomuona kabisa, naoza letu leo jamvini. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umevaa kama bibi wa Kihindi, nani kakuvalisha?
Asante. Huyu anaitwa Hadi Designer kati ya Manzese pale, ndio aliyenipendezesha siku hii ya leo.
Mashallah.
Asante sana.
Zamani walivyokuwa wakivaa hivyo mabibi, sijui yani hapo wakivaa ndo ametokelezea kweli kweli. Kwa nini umeamua kuchukua hili na sio haya maabaya yetu ya sasa hivi?
Mimi nimeamua kuchukua hivi kwa sababu tamasha letu, ama naweza nikasema hii inaitwa Swahili Baraka. Swahili Baraka tunaenda na yale mambo ya Kiswahili Swahili. Kwa hiyo tumetoka kwenye yale mavazi ya kizungu, tumevaa mavazi yetu ya Kiswahili, na Waswahili haswa vazi letu la stara ndio hili tunaliona hapa. Hili ni moja kati ya mavazi ya Kiswahili na leo ni Swahili Baraka.
Mashallah. Swahili Baraka imeambatana na kijiwe cha kahawa na jamvi la Waswahili. Na jamvini wanakaa wakina mama. Hivi tunazungumza nini zaidi tukikaa jamvini, ikiwa wewe MC mwenyewe na hoza wa leo, wakina mama jamvini leo tutazungumzia nini hasa?
Leo wakina mama hapa Jamvini tunapiga stori. Tuna stori zetu zile ambazo wakina mama siku zote tukiwa katika jamvi. Unajua hapo yani kinyumbani nyumbani, labda utakuta mwanamke umetoka nyumbani umekwenda kusuka labda nywele zako mwenyewe tano, tunaita twende kilioni, Waswahili wenyewe.
Twende mazikoni.
Ehe, tukifika hapo kwenye kijamvi kile sasa, tunaketi pale kwenye jamvi tunasukana huku tunapiga stori zetu, mara huyu ataeleza ya mume wake, huyu ataeleza ya watoto, huyu ataeleza ya mashoga zake. Basi huo ndio Uswahili wetu halisi. Na leo Huraira Classic wameandaa ili jamvi kwa ajili ya wakina mama ili tuweze kukumbusha stori zetu za nyumbani tukiwa jamvini.
Asante. Asante. Kwanza tunaomba watu ambao tumesimama, kama hatustahili kusimama, tukae
Basi leo tutakuwa na stori zetu za jamvini, ni stori tu za kwenye jamvi.
Umeambiwa leo majamvini kutakuwa na story.
sehemu, kila mmoja akae sehemu yake.
Unataka kujua ni story gani? Mimi naye sijui.
Upande wa kijiwe cha kahawa, Sheikh Abdulshakur pamoja na timu nzima ya wazee wetu, lakini pia vijana wamepata kusikiliza mambo mazuri kabisa.
Ila na hapa naona kuna vitu vingi, mara ungo, mara makawa, haya yote kabisa atatuelezea. Hebu njoo hapa Bifei. Naona kuna mambo mazuri.
Niliona sura za vijana
Mwingine akitizama hapa kupitia Zamaradi TV anaweza akashangaa, hii ni fimbo ya kumchapia mtoto, hichi kifuu vipi mwenzetu, kuni hii ni nini hasa?
Na Kiswahili mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilivyojifunza kutoka kwake, anasema sisi vijana ndio tuliopitwa na wakati, sio wazee, kwa sababu wazee enzi hizo walikuwepo na sisi wakati vijana tupo na wao pia wapo.
Hiki ni chombo cha Kiswahili halisi. Hichi kifuu ni kama utamaduni fulani, lakini wazee wetu walitumia kama kata kwa ajili ya kuchotea maji.
Kwa hiyo mambo yetu vijana wanayaona, ila sisi mambo yao ya wazee hatujaona. Kwa hiyo sisi wanajiji kutokea Mombasa, sisi ndio tuliopitwa na wakati, sio wazee.
Wengine walikuwa wakichotea uji katika misiba. Unajua zamani katika misiba watu walikuwa wakinywa uji.
Asante sana Sheikh Abdulshakur. MC Katoto, MC Katoto,
So sasa hivi mapilau.
Sasa hivi watu wanakula mapilau, watu walikuwa wakinywa uji.
MC Katoto, umemaliza mahojiano, twende kwako moja kwa moja.
Watu walikuwa wakinywa uji, kwa hiyo hizi walikuwa wakitumia kama kuchotea katika misiba na kuwamiminia watu.
MC Katoto, tunahitaji twende kwako ili tuendelee na jamvi upande wa wanamama, upande wa wanababa tumesitisha na tumesimama kidogo, lakini kwenye meza hii watu wa Teachers Test, wataalamu wa mambo mazuri mazuri, kuna mambo ya urojo hapa, 2000 taslim unapata urojo.
Basi hiyo ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vipo tu sasa hivi. Wakina mama tunaenda jamvini sasa kuzungumza. Kipi kinachozungumzwa kwenye jamvi? Endelea kuangalia 413. Vipo vitu vingi kweli kweli. Hivi viungo vidogo vidogo vyote utajua maana yake. Tuanze kwanza tukapiga story mbili tatu jamvini, wakina mama watatueleza vizuri wanatumiaga nini. Hii wanatumia kupaa, wanatumia vitu gani vingine, utajua hapo hapo.
Ikiwa kabla ya 2000 huna ya kula urojo, wewe tena utakuwa unazushi.
Mimi ni dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda nite mke wa balozi.
Lakini pia kuna kashata za nazi.
Nyuma ya kamera Ahmed Uwezo.
Santana leo amekula kashata ya nazi, ameona kashata.
Usisahau kwamba tunao Emirates Aluminum Profile.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Zanzibari. Kwa hiyo jamvi kama hivi ni sehemu ambayo ya kubadilishana mawazo, masuala ya familia, masuala ya watoto wetu, sana ndo tunafanya kitu kama hichi.
Hapo hapo naomba nikuulize swali kuhusiana na vizazi vyetu. Mara nyingi sasa hivi imekuwa ni story. Imekuwa ni story, wanasema kwamba kila kitu kinachotokea watoto wa sasa hivi hawana adabu, watoto wa sasa hivi hivi na hivi. Yani kwa nini watoto wa sasa hivi wamekuwa wakishutumiwa sana katika tabia ambazo hazifai tofauti na watoto wa zamani? Hivi inatokana na nini? Inatokana na nini?
Watoto wetu sasa hivi tusiseme kama ni mtoto wa umleavyo, ili hii sio kweli. Tu ule usemi ambao tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, huu usemi naona sio kweli kabisa. Sasa hivi kutokana na mazingira yetu, hususan kuna hizi simu, watoto tunawanunulia simu, wanajifunza mambo ambayo sio hayana maadili. Pia tuna ma TV majumbani, tunaweka ma TV ambayo hayana maadili. Zile channel ambazo za kujifunza watoto wetu hawakubali kabisa kufungua, wanafungua zile channel ambazo hazina maadili. Kwa hiyo hii peke yake inawapotosha watoto kufanya nini? Kuharibika. Utamkuta mtoto yuko chumbani, unajua anajisomea, pengine hana hata simu, lakini tayari ana microphone ile daftari anaandika, kumbe afanya nini? Anaandika nyimbo. Qurani wameisahau kabisa, lakini utakuta pepa nzima imeandikwa nyimbo za watu wa sasa hivi za kijana hizi, lakini Qurani wameisahau. Wao wanakuwa wako katika kujifunza sana maadili ya nyimbo za kisasa.
Kwanza, wazee wetu wa zamani walikuwa wana mapenzi zaidi. Katika malezi yangu niliyokuwa mimi mpaka leo hii, yani baadhi ya kama familia 50 tuko kama tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini sasa hivi tuko tofauti kabisa. Sasa hivi ulimwengu wetu tunaokwenda ni kila mtu na familia yake na kila mtu na mali zake, kwa sababu nakumbuka 85 nishazaliwa, watoto wa jirani wanakuja nyumbani kwetu, tunakula pamoja, tunacheza pamoja, tunafanya shughuli zote pamoja, na ikifika muda wa kwenda skuli wote tunakwenda kwa pamoja. Ina maana ikifika saa 2 baba wa jirani anakuja nyumbani kwetu, anauliza yupo, anaambiwa huyu yupo leo atalala hapa hapa. Anarudi nyumbani, anakwenda kuchukua uniform na madaftari, yanalala pale, vitapigwa pasi, then asubuhi tukiamka tunashirikiana pamoja. Lakini toka mwaka 1990, 92 mpaka 95 mpaka sasa hivi ninavyozungumzia 2024, hivyo vitu ni havipo.
Ramadhani tulikuwa linatandikwa jamvi, wanaume wanakaa nje, wanawake wote tunakaa ndani, tunakula kwa pamoja, tunafuturu kwa pamoja. Huwezi kwanza kujua, mimi naweza kwenda kwa nyumba ya jirani, nitatumwa pale kuanzia navotoka madrasa mpaka ikifika muda wa adhana, tutaswali, tutakaa kufuturu kwa pamoja. Huwezi kujua hiki cha tajiri, hiki cha maskini, sote tunakula kwa pamoja. Na ikifika siku ya sikukuu, kuanzia mwezi 25 tunaanza maandalizi ya sikukuu, tutapika vileja, keki, ili mradi tuna. Ikifika mwezi 27 lazima watoto wote wa kike tuchukuliwe nyumba zile za jirani, na sisi pamoja tunaenda kupakwa hina. Ni lazima, umetaka hujataka, ni lazima utapakwa hina.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mabinti wadogo, lakini mpaka mnazeeka tunawakuta bibi na babu. Tofauti na sasa hivi, karne zinazokuja huko mbele, naona mabibi na babu itakuwa hakuna tena. Bibi atakuwa kwake na babu atakuwa kwake, kutokana na ndoa za sasa hivi hazichukui muda mrefu. Hebu mama yetu tuelezee hili swala la ndoa kuvunjika, mabinti kutokukaa sana katika ndoa inatokana na nini hasa? Kwa nini wasipate nyendo zenu nyinyi wazazi wetu?
Asante. Mi ninavyoona kwa upande wangu, ninavyoangalia kwa watoto wadogo wa sasa hivi, kwanza malezi ya kwetu sie yamepungua. Kwa sababu gani? Mtoto anaanza chekechea akiwa boarding, ana miaka 3 huyo, mpaka anafikia kumaliza form 6, muda wake wa kukaa na wazazi wake unakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo muda wa malezi kumwambia mambo yanavyotakiwa unapungua. Hilo moja. Lakini kitu cha pili, watoto wetu wamekuwa wakidanganyana, ni kama upendo kati ya mtu na mtu umepungua. Mtu hata akiwa na shoga yake, mnaangalia hata kwenye tamthilia zinazokuwa zikifundisha kwamba yamo sana hayo ya kudanganyana. Mtu akiona mwenzake kapata mchumba kuolewa, linamkaba rohoni kwamba kwa nini huyu kapata mme, lakini hamuonyeshi. Matokeo yake ni kumpa maneno mabaya yatakayomsababishia aachike. Mwingine hata wakati ni wa maandalizi ya harusi, wanaambizana nenda kajaribu ukarudi uangalie mambo yanavyokwenda, ambavyo usemi huo kwetu sisi haukuwepo. Ilikuwa kwamba unaenda kuolewa, unaenda kuolewa kujenga nyumba yako na mme wako na watoto wako. Lakini sasa hivi wengi wanadanganyana, watoto wanadanganyana. Tena akiwa ni rafiki yake haswa wa karibu, akaona mme wake wamependana, mashallah, wamefanikiwa, Mwenyezi Mungu amewaangalia, wakapata riziki, wakapata kazi, basi chuki rafiki yake inamjaa mpaka anamjaza maneno achike. Na wakati mwingine anampita chini chini ampende huyo mume wake, na akimpenda mume wake anataka na yeye ajue ili aachike. Kwa hiyo hayo mambo mawili mimi naona ni makubwa kwangu kwamba ndio nasababisha ndoa kuvunjika. Hakuna wanaoambizana kwamba vumilia. Tena ukikuta hata sisi watu wazima ambaye anaona watoto wake wawili watatu hawajaolewa, akiletewa na mtoto wa mwenzake kumwambia kwamba nina tatizo ndani ya ndoa yangu, akianza kumwelezea anasema, ah, si una kazi yako, au si una biashara zako, au si unaweza kufanya hiki, si umwache. Kumbe chuki ya kuona watoto wake yeye hawajaolewa. Kwa hiyo mambo yamebadilika siku hizi wanangu, upendo umepungua. Hilo niongelee hasa kwa kawa. Unajua enzi zetu tulikuwa hatuna hotpot wala hatuna trays za kufunika vyakula. Kwa hiyo hii ilikuwa inatumika kufunika chakula. Alafu unaona ilivyopambwa, ilikuwa kama kivutio cha chakula. Mume akikuta umefunika vizuri kwa kawa nzuri ulioipamba, ni kama ishara ya kupamba kwanza, Na kufanya chakula kilichomo mle ndani kwamba ni kitamu, yani ionyeshe ile mandhari ya uzuri. Ehe. Kwa hiyo na kila kilicho kizuri hufunikwa mwanangu, na ndio maana mwanamke akaambiwa ajifunike.
Asante mama. Mama anasema kila kilicho kizuri hufunikwa, na ndio maana ya kawa likawa linafunika chakula. Je, mama, hizi kawa hamkuwa mkizitumia kwa ajili ya kuwekea mafumbo waume zenu pindi wanaporudi kazini, ama nakosea?
Inawezekana wapo labda waliotumia kwa mafumbo, lakini mi asili yangu sio mtu wa mafumbo. Sijalelewa hivyo, nimelelewa Kiislamu. Maana mi tangu nimezaliwa, bibi yangu, mamangu, tumelelewa kwa tabia za Kiislamu. Kwa hiyo mafumbo inawezekana walikuwepo, lakini kwangu mimi unayaona yalikuwa hata kwenye kanga, lakini mimi kwangu sio asili yangu ya mafumbo.
Zamani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Wako na mume wako naye.
Ninaye mume wangu, alhamdulillah.
Asante. Unawaeleza nini mabinti ambao bado hawajaingia katika ndoa na wanatamani kuingia katika ndoa lakini wanaogopa? Unajua huku mitaani tunatishana sana sisi. Utasikia wewe ukafanya jinsi, tunaambiana maneno kama hayo eh? Mtu ukiangalia mijinsi ilivyokuwa mizito ile anakuwa anaingiwa na uoga wa kuingia katika ndoa. Wewe unawaambiaje mabinti kama hao mwanangu?
Ndoa ni kitu cha kawaida sana, na ndoa ya wewe mwenyewe utakavyoiweka ndivyo utakavyokuwa. Utakapotengeneza ndoa kwa amani, utakuwa na amani. Ukifanya ndoa ikawa na matatizo, utakuwa na matatizo. Lakini ndoa ni kitu ambacho ni kizuri na kina raha zaidi. Vitu vingi sana na vitamu vipo katika ndoa.
Asante. Mama anasema ndoa ni kitu kizuri na ni kitu cha raha. Hebu tuende kwa dada pale akatuelezee nini maana ya stara. Asalamu alaykum kipenzi.
Alaikum salam.
Asante dada. Naona umependeza, umevaa stara halisi kabisa. Hivi unaweza ukatuambia nini maana ya stara kwa mtoto wa kike?
Stara ni kujiheshimu. Stara inakufanya unaonekana mtu mzuri. Stara ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa sawa. Mimi katika pitapita zangu huko mitaani niliwahi kusikia kwamba eti ndoa nayo ni stara. Sasa stara tunayoelewa sisi labda ni mavazi, umevaa nguo zako za heshima, hiyo ni stara. Lakini tumeambiwa ndoa nayo ni stara. Hivi ndoa ni stara, inakuwaje ndoa nayo ikawa ni stara kwa mtoto wa kike? Hebu tuelezee kidogo, stara ya ndoa inakuwaje kwa mwanamke labda?
Stara kwenye ndoa ni kweli, kwa sababu ukipata stara kwenye ndoa, I mean, ukiolewa unapata stara, unastirika, ina maana hata watu wanakuheshimu. Hiyo ndo stara.
Asante sana, asante.
Dafei na swali la nyongeza.
Tunaambiwa asante. Karibu Nzongo, tuwe swali la nyongeza. Karibu.
Asante sana. Tunajua kwamba hapo zamani jamvi lilikuwa linakaliwa kwa ajili ya kuongelea masuala yetu labda na waume zetu, masuala yetu na familia. Lakini sasa hivi majamvi hususan huku Uswahilini yanakaliwa sana kwa ajili ya kupiga umbea. Inaitwa pita utetwe. Hivi kwa nini hasa wanawake wa sisi wa kisasa tunatumia sana jamvi sasa hivi kusema na vibaya? Wakina mama mpo hapa, tunapenda umbea kuliko kula, tupo wote hapa. Mtueleze kwa nini sasa hivi sana sana majamvi yanakaliwa kwa ajili ya umbea, sio kama zamani mume kafanya hivi fanya hivi. Sasa hivi tunasema na wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini sasa hivi jamvi limekuwa la hivyo?
Labda mimi nielezee kuhusiana na jamvi la sasa hivi. Jamvi la sasa hivi ukiona sehemu limetandikwa, wanawake wameketi, hatuna stori zidi ya umbea. Kwanza tutaeleza ya ndani ya ndoa zetu, kwa sababu tunakuwa kama vile tumekosa cha kuongea pale, na hicho ndo kama alivyosema pale bi mkubwa, kinachangia sana ndoa zetu kuyumba, kwa sababu tukiwa katika jamvi hatuongei mambo mazuri, tunaelezana mambo ambayo hayafai, na huo ndo tunaita umbea wenyewe kwa watoto wa kike. Asante.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kiswahili zaidi. Nyinyi watu wa Tanga huko kwenu nimesikia kuna kijamvi. Hebu tuelezee kijamvi kipoje, tuweze kutofautisha na jamvi letu leo.
Kwa kule Tanga kijamvi inakuwa sana sana labda kwenye maulidi, harusi, Au matamasha ya taarabu ndio inakuwaga hivyo.
Asante. Pia vile vile nimesikia kwamba Tanga mkiweka kijamvi chenu huwa mnaweka na burudani mbalimbali. Yaani nyinyi hamteti wala hampigi story, bali mkiweka kijamvi chenu huwa mnapata tu burudani za taarabu nini. Hebu tuelezee kwanza kwa nini huwa mnafanya hivyo.
Yaani desturi, mazoea yani. In short inakuwa ni mazoea. Inategemea na shughuli yenyewe, labda harusi, tutaweka kijamvi cha taarabu, hivyo tu.
Asante sana. Naomba niulize.
Dafei, Dafei, huyu wa Tanga Dafei.
Twende.
Wanadai kwamba ukitaka kuoa uje Tanga. Kwa nini hasa watoto wa Tanga mna matashiti mapana 60 na kwambia mnajiamini bara na pwani? Tanga hasa kwa nini wanawake wa Tanga mnajivunia sana? Kuna siri gani ya wanawake wa Tanga? Au naomba sifa tatu za wanawake wa Tanga.
Hiyo maswala ya kusema sijui kuoa kwa Tanga, kwanza desturi yetu watu wa Tanga, in short hatuogopi maswala sijui mahina, maudi, mambo ya kupendeza. Hiyo nahisi ni siri moja kubwa.
Wacha. Sifa nyingine ya mtoto wa Kitanga.
Dini,
Dini kwenye engo ipi? Maana dini ya sasa hivi imekuwa pana. Wengine kuna dini yani anasoma Qur'ani hatari. Kuna mwingine anavaa majua mpaka chini. Wewe dini kiupande gani?
licha ya kuvaa majuba, dini kwa kusoma Korani, swala, hivyo.
Inasemekana bwana ukija Tanga lazima kuna baikoko. Eti unakweli kweli, unakweli kweli.
Mimi sijui, no comment.
Asante, asante. Wewe tatu.
Asante.
Eti hebu ngoja kwanza hapo tumhoji dada hapa kati. Hebu tupige story mbili tatu na dada hapa. Dada, mimi kwanza nikusalimie. Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Wanasema kazi.
Iendelee.
Mama anasema kazi iendelee. Nasi kama wananchi wake tunaendelea kupiga kazi. Kazi zinaendelea ipasavyo kabisa. Haswa sisi Waswahili hatulali, tunapiga kazi tu. Tunaendelea na jamvi letu. Nilikuwa naomba nikuulize swali. Sasa hivi ikitokea labda sehemu kuna shughuli, labda kuna shughuli tuseme wanaweka bendi hapo za mataarabu, kwa nini wanawake wengi wanakuwa ni wepesi sana? Hata kama watauziwa sare shilingi 100,000, wanajua kabisa hichi kitambaa kinauzwa shilingi 5,000, labda Tandika pale ama Kariakoo, lakini wanauziwa wao shilingi 100,000, na wepesi kununua kile kitambaa ili waende kwenye ile shughuli wakaonyeshane mishono tunasema. Lakini tunaposikia masuala kama haya, kama hivi Huraira leo wameandaa tafrija hii ya Waswahili Barka, lakini watu kwa nini wanakuwa wazito kuhudhuria? Hata kama wataambiwa labda tiketi 20,000 tu, lakini kwa nini tunaingiwa na uzito na wakati ni jambo jema zaidi kuliko kwenda kwenye marusha roho? Unaweza ukatuambia?
Nafikiri labda kwa kuwa hawajawahi na hawajui raha ambayo ipo huku.
Asante.
Lakini kama wakibahatika kuja watajua raha iliyokuwa huku na wataacha kwenda huko.
Basi bila kupoteza muda, tunawaambia wale ambao wanapenda kuhudhuria katika marusha roho, wanapenda kuhudhuria huko Tanga huko.
Kwanza tuseme ni yeye mwenyewe kwamba ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo yani nakuwa najisikia raha tu.
Asante. Anasema hayo yote ni mapenzi. Sisi Waswahili tunaweza pia tukasema ni mahaba. Hayo ni mahaba kwa mume wake. Hivi unaweza ukatuambia upo katika ndoa sasa hivi ni mwaka wangapi?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4, lakini penzi limetaradadi. Utasema ndoa mmefunga jana. Unaionaje hii?
Najisikia furaha na namshukuru Mungu kwa kumpata mume mwema.
Asante. Ndio maana kuna kaswida moja nimesikia kutoka kwa Huraira, wanaomba Mungu nipe mume aliye mwema, mume ambaye ana hofu na wewe, mume ambaye atakuogopa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiniletee mume ambaye hakuogopi wewe Allah.
Ile kaswida nimeipenda sana. Na hapo hapo mwanamume naye anaomba nipatie mke mwema, mke ambaye ana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu basi lazima ataiheshimu ndoa yake. Ulize tena swali jepesi, hii nyungo hii Mrs. Haji, hii nyungo hii sisi tunaona sasa hivi huko barabarani zikiuzwa, lakini watoto wa sasa hivi hatujui hizi nyungo zinamaanisha nini ama ni za nini. Tunakuta hata chumbani. Hebu tuelezee hata kidogo Mrs. Haji, tuelezee hata kidogo hizi nyungo ni za nini?
Hizi nyungu za mapambo chumbani, unaweza ukapamba hata ukumbini vile vile.
Asante. Asante Mrs. Haji.
Chetezo, sasa hivi kuna vichetezo vya
Asante. Asante Mrs. Haji anasema nyungo hizi zinatumika pia kupamba chumbani na ni kweli.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kama ulivyojionea kabisa, jamvi lilikuwa na mengi kweli kweli. Watu tumekuja tumefahamu mengi, tumefahamu maana ya makawa, tumefahamu maana ya mavachezo, lakini pia kijiweni pia umeona mambo mengi kweli kweli yaliendelea hapo. Mmeambiwa wanaume mtafute pesa kwanza ndo mpate ndoa. Lakini bwana, awali ya yote nilikwambia kwamba nimevalishwa na Pichichi, na huyu bwana ni mwanamitindo ambaye anavalisha watu wengi kweli kweli, mitindo yake mingi ni ya stara. Leo utafahamu mengi kuhusu yeye, utajua mengi kuhusu yeye na kuhusu industry nzima ya mavazi hususan ya stara. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Shukran, kwema kabisa. Nashukuru.
Kwa mtu wa kwanza anayekutazama leo ndo kwanza anafungulia runinga yake, anashangaa huyu ndo Pichichi, pengine alitarajia kumkuta mtu wa aina nyingine kakuona wewe hapa. Ni Pichichi ni nani hasa kwa kujitambulisha?
Naam, kwa jina naitwa Saidi Ndee, almaarufu kama Pichichi, that's my brand name. Yes, mimi ni designer au kwa Kiswahili mbunifu wa mavazi ya stara na heshima. Yes. Sisi tupo Kariakoo kona mtaa Muhonda na Nyamwezi pale, na kazi yetu kubwa ni kustiri mwili wa mwanamama kama vile dini ilivyoamrisha. Kwa hiyo ukija dukani kwetu bwana, usitegemee kukuta vimini. Sisi mambo yetu ni kama haya. Alafu leo umependeza sana ujue.
Shukran sana kwa ajili yako, umenipendezesha. Lakini kuna kama ulivyosema, kuna mavazi mengi kweli kweli. Kwa nini hasa kilikusukuma ukajiamulia ukijikita zaidi na mavazi ya stara?
Ya, hii ni jambo ambalo nimelipenda kwa muda mrefu sana kwa sababu tulipita pita madrasa na tulikuwa tunapenda kuona kwamba wasichana wa sasa hivi wajistiri na wavae kwa heshima kama jinsi mama zetu na bibi zetu walivyokuwa wamevaa. Lakini pia it's a business opportunity, kwa maana tuliona kuna upungufu katika vazi la stara. Yes, hapo nyuma watu walikuwa wanavaa tu nguo nyeusi, mabaibui, yani it was common, umeelewa? Kwa hiyo tukaona kwamba watu wengi maybe wanakuwa bored kuvaa the same color, same style. Tukafikiria maybe tunaweza tukabadilisha, umeona, vazi la stara likabadilika kistaili tofauti tofauti, lakini bila kuharibu ile theme ya stara.
Ya stara.
Kwa hiyo tukaanza taratibu kudesign kwanza malemba, yakakubalika. Tukasema naam, je, haya mavilemba haya tunaweza tukaongezea kitu chini yake? Yes, naam, tukawa tuna design nguo na lemba, kila nguo na lemba. Kwa hiyo hiyo ndio theme yetu kubwa ambayo imetubeba kwamba kila nguo lazima iwe na lemba kichwani. Kwa hiyo tumejipatia mashabiki wengi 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 sana, wale wanaopenda kuvaa stara. Lakini pia cha ajabu nowadays sio Waislamu tu wanaovaa nguo zetu, huwezi amini, pamoja na dini nyingine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kulifanya vazi la stara liwe classic, liwe tamu na liheshimike duniani kote na livaliwe na kila mtu bila kujali dini, taifa wala ukabila.
Sawa. Kuna mtu anakutizama, anapenda staili zako unavyoziweka, ila yeye hapendelei stara, yani hapendelei kuvaa nguo zinazofunika moja kwa moja. Binafsi akikuja pembeni yako kidogo kidogo akikufuata, unaweza ukamdesignia yeye kama yeye tu, avae yeye tu vazi lake la peke yake, lakini umedesign wewe, lakini sio la stara.
Hapana, unajua kudesign kitu ambacho kinatoka kwenye ubongo na kwenye moyo. Ili uweze kudesign kitu kizuri, lazima akili yako na moyo wako uwe umekubali kufanya ile kazi. Kama haijakubali, kwa never design, kwa sababu kazi zote hizi zinatoka akilini, hatukopi sehemu.
Umeona? Kwa sababu ni kitu tunachokipenda. Kwa hiyo akija mteja mwingine, maybe naweza nikamuelekeza kwa designer mwingine ambaye anafanya hizo kazi. Lakini now sisi tumestiki katika mavazi ya stara pekee.
Pekee.
Yes.
Sasa bwana, kuna habari zinaendea mtandaoni. Kwa mfano unamchukua modo wako, unamposti kwenye mitandao. Kuna fundi Juma wa mtaa wa pili ameuona mshono, anachukua naye anaiba. Hii trending ya kurusha kwenye mitandao na watu wakaiba design haijakuharibia kabisa soko?
Hapana, unajua ukiona mti unapigwa mawe sana, ujue una matunda. Umenielewa eh? Hapo nyuma nilikuwa nakwazika sana na nikawa naona labda kuna mkate, kuna keki fulani wananiibia.
Wanakuiba.
Lakini unajua riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Umenipata?
Kweli.
Kinachotakiwa sisi tu dunia itambue kwamba hili vazi tukidesign limetoka, initial designer ni nani?
Pichi.
Pichichi. Kwa hiyo watu wengi wakielewa kwamba hili vazi limetoka wapi, ndipo wanapokuja kufanyaje? Kununua zaidi. Ishatokea scenario mali moja pale dukani kwangu. Alikutana mteja, alikutana na mtu ambaye huwa anamuuzia nguo.
Ananunua dukani kwako.
Yes, ananunua dukani kwangu. Lakini yule mtu hakuwa honest. Alichokuwa anafanya, anakuja ananunua nguo hii moja, alafu anapeleka kwa fundi Juma,
Ana design.
anaburuza.
Okay.
Kwa hiyo once yule mteja alivyojua kwamba hapa ni dukani kwa Pichichi na Hamad wakakutana pale, ilikuwa ugomvi mkubwa sana. Umenipata? Lakini watu wanapenda kununua kwa yule original designer. Unaona? Lakini alhamdulillah this time kazi zetu zimeenda nje mbali mbali sana. Ramadhani hii tumeuza mpaka Ulaya, mashallah, tumeuza mpaka Ulaya, Marekani, tumeuza Canada, umeona? Yes, Australia.
Kuna designer mdogo anachipukia sasa hivi, anakuangalia wewe kama role model.
Yes.
Una neno gani la kumwambia ili asikate tamaa pengine, ama kama akikutana na changamoto asijisikie vibaya akarudi nyuma?
Yes, mimi kwa hiyo designer na madesigner wengine kwamba tengeneza your signature. Tengeneza identity yako katika kazi zako. Umenipata? Mimi kazi zangu zinazungumza zenyewe. Kwa sababu hii signature nimeitengeneza kwa muda mrefu sana, nimejibrand kwa muda mrefu. Ukiwa ni mtu wa kuigiliza sana kazi za wenzako, huwezi kupata, yes, kufika mbali. Unaona, tengeneza stick kwa kile kitu ambacho unakipenda, kile kitu ambacho unachokijua. Ukiangalia kwa wenzako jifunze, lakini usichukue zile kazi za wenzako kwa sababu zitaku hold back. Wateja wanataka kitu original, tofauti. Umeona? Kwa hiyo mfano mathalan leo hapa kuna kitu kikubwa sana kitafanyika hapa ndani. Tunaenda kuibadilisha shuka ya Masai iwe katika vazi la stara. Shuka ya Masai.
Ile ya kujifunika.
Yes, inaenda kuwa katika vazi la stara. Kwa nini tumefanya vile? Kwa sababu moja tu. Tunataka hii shuka ya Masai sasa iende mbele zaidi, kwa sababu tayari Masai kashatambulika duniani kwamba ni Masai ni from Tanzania na Kenya, si ndio? Kwa sasa ile vazi lake tuende kuliuza kimataifa, tupate kipato kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo watu wa stay tuned, leo mambo ni makubwa sana, mazito.
Tukirudi sasa Uswahilini, kwetu, natumai na wewe unawaona Waswahili. Kuna tabia gani ambayo inaendelea Uswahilini wewe inakuchukiza kweli kweli, hauipendi? Hauipendi kabisa, inafanyika kwenye Uswahili, tabia ambayo huipendi, unatamani kuambia watu waiache, aidha waiepushe kidogo au waipunguze.
Mimi nasema kitu kimoja kikubwa sana. Of course kuna mambo mengi, lakini kitu kimoja kikubwa, ule uswahili wetu ule wa zamani naomba tuurudishe. Umeelewa eh?
Kwa aina gani?
Uswahili ulikuwa ni kitu ambacho amini ni jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana, kwa sababu Waswahili walikuwa wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana. Mimi nakumbuka nyumbani kwetu miaka hiyo, ikifika Ramadhani tunakaa nje, hatufuturu ndani, tunakaa nje. Waswahili wenzetu wakipita wanakaribishwa, lakini nowadays kila mtu anajifungia ndani kula kwenye meza, umeona.
Wanakaribisha kwenye meza
Lakini pia mavazi yetu, lile vazi la Kiswahili, mimi nilidesign ile, unajua baibui
kama la mabibi wale.
la mabibi, nimeona kuna mtu leo amelivaa somewhere, shika ile mkono mmoja. Of course nilirudisha nikaliposti. Nimepata oda nyingi kutoka nje ya nchi kwa sababu lina ile contents ya Uswahili.
Lakini Pichichi, sasa hivi watu wanasema unatakiwa uende na wakati. Wakati uliopo sasa hivi sio kuvaa nguo ushikilie.
Sasa unaanzaje kuwaambia sasa warudishe wakati mambo mengi barabarani kushikilia nguo hivi hatuwezi?
The point is kwamba tusiache kwenda na wakati, lakini kuna vitu vyetu vya asili tusivisahau. Umenipata? Kwa sababu mimi nimepata hela kupitia nguo ya asili. Watoto wameenda shule. Umenipata eh?
Wewe watoto wako wameenda wapi? Pichichi ametamba kweli kweli, amejielezea. Lakini nikwambie tu ndugu yangu, hii ilikuwa ni Swahili Baraka. Jamvi umelisikia, umesikia kijio anachofanya, umesikia. Mavazi yapo mengi ndugu zetu. Pichichi amejaribu kuwaelezea madizaina tunaoendelea kuja kukua. Tuangalie zaidi kitu kilicho bora. Amesema usichukue kile cha mtu, chukua idea ili uwe tofauti. Hii nini dada yako Zainab Wanyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi, lakini la umbea wangu ulikuwa Kiswahili Swahili. Natumai hujaona vigodoro, lakini umejifunza kitu cha kugaini kidogo. Hii ni ZamaradiTV channel 413. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo, alihakikisha unapata kitu clear sana. Madini umeyapata. Hii ni Mwambao Mix ya ZamaradiTV.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikwambia tunaye leo Huraila Classic. Hawa ni waimbaji wa kaswida maarufu kabisa. Wewe unayesema kaswida bida, tunaye hapa Huraila mwenyewe kabisa, Mr fulani wa Mrs fulani. Kapita mara moja nimemwona. Okay. Nilikwambia leo nipo katika Swahili Baraka ambayo ipo kabisa, na hodha wetu wa leo ni Huraila Classic Band. Hao ni waimbaji wazuri kabisa wa kaswida, kaswida zenyewe zenyewe, sio zile za madufudufu, zile zenyewe ukisikiliza unasikiliza unahisi kweli hichi kitu nimesikiliza. Huraila tunaye hapa, atajitambulisha uzuri ili upate kumjua. Huraila ni nani hasa? Kuna mtu amjue, anataka kumjua.
Huraira ni mwimbaji wa kasida nchini Tanzania, lakini pia ndiye mwandaaji mkuu wa events za kasida za Baitul Halal ambazo huwa zinafanyika kila baada ya muda na sehemu tofauti tofauti.
Huyo ndio Huraila.
Ndio Huraira mwenyewe.
Huraila bwana amekuja kitofauti.
Ndio.
Watu washazoea kaswida, watu wanaimba tu na madufu, wapiga tu vinanda mara moja.
Ndio.
Lakini wewe unafanya live band kama unavyofanya wasanii mbalimbali.
Ndio.
Kwa nini umekuja katika namna hiyo tofauti?
Kwa sababu tumetazama kuna wimbi kubwa la watu kusikiliza muziki, kusikiliza vitu ambavyo visivyofaa. Kwa hiyo sisi tumeleta mbadala wa kile ambacho watu wanaweza wakaja kusikiliza badala ya kusikiliza vitu ambavyo visivyofaa, kwa melody zile zile, ladha zile zile, lakini wapo kwenye mambo ya halali, wako kwenye mambo mazuri ambayo wanakuwa wanasikiliza, lakini pia wanaona.
Wewe umesema mambo ya halali, lakini bado kupo kuna mgogoro, kuna watu wanatoa idea zao, wanasema kwamba uimbaji wowote hata iwe imeimbiwana namna gani, hiyo wanaita wenyewe bid'a. Hivi bid'a ni nini hasa?
Bida ziko nyingi, hatuwezi kufanana. Wanaosema bida wanabaki na bida, wanaosema vinafaa wanafaa. Sababu hata swala pia hatufanani. Hata swala yenyewe hatufanani. Kuna wengine wanafunga, wengine wanaachia, wengine wana. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe kina wanaofanya na ambao wasiofanya, lakini pia ili mambo yapate kwenda lazima kuwepo hivyo. Haiwezekani dunia hii ikawa kila kitu kimenyooka, hata Mungu mwenyewe asingetuumba.
Kweli. Sasa mimi sasa ni mbea dada yako, naitwa Zainab Wanyasenga, mbea kweli kweli. Nimeona huba zito kweli kweli linaendelea. Ni mara chache sana vijana wa siku hizi akapata mkewe tena hususan kwenye umri kama wako wa vijana ambapo bado kuna matamanio mengi, akamweka hadharani mkewe akajihisi kabisa kweli hapa mimi napendwa.
Ndio.
Kwa nini wewe umekuwa wa tofauti? Yaani kwa nini unaonyesha mahaba hivyo kwa mke wako, haujali lolote kabisa?
Mimi mke wangu nimempa utaratibu kwa sababu ni status zangu, Instagram zangu ni kwa ajili ya kazi zangu. Kwa hiyo namposti mara moja kwa mwaka, lakini huwa anabaki na ile feeling kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nampa maneno kwa sababu mimi mke wangu nampenda chumbani, nampenda nyumbani kwangu na namheshimu pia. Kwa hiyo kudhihirisha kama hivyo mara moja moja si mbaya, na mtu mwenyewe akajisikia furaha pia.
Wewe umesema unamposti mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na wakati kuna watu asipopostiwa ugomvi. Unazungumzia nini kwenye maposti, mapenzi ya kupostiana status?
Kwa sababu mke wangu anajua nampenda na anajua vitu ninavyompa. Ndio maana ametulia.
Sasa wosia wako kwa vijana ambao bila kupostiwa haamini kama anapenda.
Watu watulie, zisingekuwepo simu watu walikuwa wanaishije? Wazazi wetu walikuwa wapendane? Walikuwa wakitumia kanga. Kanga inavaliwa wapi? Ndani. Kwa hiyo watu watulie, mambo mazuri mtu hufanyiana siri, watu hawafanyiani hadharani. Hadharani nyingi huwa ni mbaya.
Kweli.
Kukuonyesha kama nakupenda kumbe sikupende. Umeona? Watu wanatakiwa wafanyiane vitu vyao ndani, sio hadharani.
Siri.
Neno moja kwa wapenzi wa kaswida, wapenzi wa burudani, wapenzi wa Huraira.
Sisi Huraira Classic Tanzania tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda tena, kwa sababu wamekuwa wakituitika, wakituheshimu na wakitujali kwenye hafla zetu, kazi zetu. Kwa hiyo tutazidi kuwapa mambo mazuri, tutazidi kuwapa vitu vizuri ili mambo yao yapate kunyooka na wapate furaha na amani ya moyo kupitia Huraira Classic Tanzania.
Pole sana sana, una haraka, lakini kuna watu ambao wanaipiga vita Huraira, unawapa neno gani la kuambia?
Ndio. Waendelee kuipiga vita, waendelee kuipiga vita. Auntie Anisa, Auntie Anisa, njoo. Waendelee kuipiga vita. Huyu anaitwa Auntie Anisa ni moja ya watu wakubwa kwenye hii hafla. Umeona ulianza kula vitu vizuri vizuri vimetoka kwake.
Vikeki keki,
Vimetoka kwake. Kwa hiyo sisi tunawapenda watu kama hawa, tunawapenda mashabiki zetu kama hawa, wadau wetu, kwa sababu ni watu waendelee kuto kutupenda, sisi ndo tunafurahi.
Wasiokupenda adui yako
Adui yako, sisi hatusema adui yako muombe njaa, si adui yetu tunamuombea ashibe, ili akishashiba apate fedha ya kutia status, aweze kutuona tunavyoendelea kukua, aweze kuona vitu vinapostiwa. Sasa asipokuwa akiwa na njaa ataona wapi?
hawezi kuona,
Hey, adui yako muombe shibe, muombe furaha.
ili aone. So maneno yangu
Wanatupata kupitia Instagram zetu, lakini pia wanatupata watu wanatupata kupitia Instagram zetu za Huraira Classic Tanzania, Huraira, Baitul Halal, lakini pia akaunti yangu official ya official Huraira, watu wanaweza wakatupata huko, lakini pia kupitia hafla zetu mbalimbali tunazofanya, watu wanaweza wakaja kwenye vijiwe hivi. Na leo hii tunakizindua kijiwe hiki, kijiwe cha Waswahili, tumekizindua kwa maana watu waje kupata vyakula vizuri vya Kiswahili.
nimeona kimepanda
Umeona urojo, umeona vitu vya kahawa, sasa vitakuwa tunataka watu waje kupata kila muda.
hapo hapo kijiweni Huraira. Zamani vijiweni wamesema walikuwa wanazungumzia habari labda za ndoa, habari za maisha, lakini sasa hivi vijiweni kwa nini sana mnazungumzia kubeti?
Dunia imekwisha na sio vijiwe iko kina watu wakizungumzia kubeti iko ni genge la wauni, kwa sababu kijiwe kikiwa na watoto, kikiwa na vijana, iko si kijiwe. Kijiwe lazima kiwe na watu wazima na wazee wanaongoza. Kijiwe kikiwa na vijana watupu ni genge la wauni. Hata leo hapa usingewaona wazee ingelikuwa ni genge, lakini tuna watu wazima, tuna watu wanaopenda kufurahi na familia zao hivyo.
Huraira ameongea mengi kweli kweli, lakini kikubwa ambacho mimi kama mbea wa nchi nzima nimekishika, anakwambia ukiona kijiwe kina vijana tupu, hilo ni genge la wahuni.
Genge la wauni.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha mambo